Wangepewa at least wangepewa hata uraia wa Tanzania, wangetusaidia timu yetu ya taifa. Wangetusaidia sana kwa sababu umri wao kwanza unaruhusu na uchezaji wao unaruhusu dadangu.
Okay, mwisho kabisa labda kwa kumalizia malizia, Faisal ameambiwa kule bilioni 1, huku Sakho anaambiwa bilioni ngapi?
Asmani Sakho kwanza, mimi kama mimi kwanza nachomshauri tu mkurugenzi wetu, rais wetu wa heshima Mo, asije akamuuza Asmani Sakho Pape pamoja na Peter Banda. Wale tayari washajenga upacha, wale tayari washakuwa mapacha kama Kulwa na Doto. Wana kasi, wana speed, wanakimbiza, yani wanairudisha ile timu yetu. Na mpira sasa hivi unajua unatakiwa uwe na kasi. Kwa wale asije wakawauza. Na ukiangalia wale kuanzia kama ule Sakho, ukiangalia sasa hivi ana thamani kama bilioni 1 kama na nusu hivi. Hata ule Sakho kama naye ana thamani na bilioni 1. Huyu nani, huyu Peter Banda bilioni 1, mwenzake kama bilioni 1.5 thamani ya wale. Kwa nini nasema thamani? Wale kadri tutakapokuwa tunazidi kuwa nao katika miaka mitatu hii mpaka minne, Simba tutazidi kupata hela nyingi sana, hasa kwenye mashindano ya kimataifa. Wale watatusaidia sana kupitia wao dadangu. Na imani nao ni wachezaji wazuri sana, tusije tukawaacha. Ndio maana sasa hivi na slogan yangu moja ambayo nawaambiaga tu wana Simba wote wakae waelewe, usimtekenye anayekubeba. Kwa hiyo wale watatusaidia sana mbele ya safari. Nyoka bebi kwenye tenga na kichwa cha nyoka kibebi mzigo, tusio na wasiwasi na wote. Simba nguvu moja, na tumemaliza mechi yetu hii salama. Kesho kwenye maskani yangu pale JKT pale Mivinjeni nitakuwa na bendi moja kwa ajili ya wana Simba wote waje pale wapate burudani yani.
Simba Ulaya. Leo mmemwaga Pascal Sigi Wawa. Kwanza kikubwa zaidi kwa Wawa wanakikumbuka kipi ndani ya Simba miaka 5?
Kwa kweli bwana, Wawa ni mchezaji mmoja mzuri sana, lakini ukiangalia target ya Simba Sports sasa hivi ishabadilika mno, ishabadilika mno. Nachotaka kuambia tu wana Simba wakae waelewe, wakae waelewe. Simba hii ishakuwa tayari Simba nyingine kabisa, na mwana Simba wote target yake kubwa sana ni kuchukua kufika kwenye nusu finali kombe la Afrika au shirikisho kufika finali. Kwa hiyo target yetu sio tena kwenye robo finali, na ndio maana utakuta hata viongozi wetu wameamua kutafuta wachezaji wenye uwezo mkubwa kuliko hao ambao tuliokuwa nao sasa hivi. Yaani wanataka waongeze ile kasi, waongeze na spidi kaka.